Ya kwamba yule ambaye atadhubutu kuvunja hiyo sheria, awe ni nani ama ni nani, ndio nasema mpaka mimi mwenyewe, awe ni nani ama ni nani, atashughulikiwa kulingana na sheria za taifa letu la Kenya.
Siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kutangaza kuwa mikutano ya kisiasa imesitishwa kwa muda wa siku 30 na mazishi kutohudhuriwa na watu wasiozidi 100. Hali ilikuwa hivi leo katika eneo la Kimilili, kaunti ya Bungoma. Umati wa watu wakiongozwa na viongozi wa Magharibi, spika wa bunge la Seneti Kenneth Luseke, mwaniaji wa kiti cha urais Mukhisa Kituyi, kiongozi wa chama cha Ford Kenya, walikusanyika mazishini. Hapa inakisiwa kuwa kauli za rais zimeangukia sikio la kufa kuhusiana na kudhibiti korona. Viongozi hao walionekana kushtumu kukamatwa kwa Wakenya wasio na barakoa.
Mwananchi akitembea akikutana na polisi na hana mask, instead of the police arresting a citizen because you have no mask, the police should have masks to give citizens wale ambao hawana. Au ukifika police station waweke hapo masks. Failing to have a mask cannot be an offense because it can be because of your economic instability and inability.
Siasa za mwaka 2022 aidha zilizungumziwa, huku viongozi hao wakikariri umoja wa jamii ya Mulembe ili kujipatia fursa ya kuingia Ikulu mwaka 2022.
Sisi tunakaribisha Mheshimiwa Mukhisa Kituyi, tunakaribisha na wengine na Wetangula na Musalia Mudavadi. Watu ndio wataamua. Sisi tukiwa Waluhya tukitaka kushinda urais, we must present only one candidate to the ballot paper. That is the only way. Hatutakubali tukuwe na candidates wawili, watatu, wanne, alafu watu wengine wapite katikati yao. Si namna hiyo?
Kama kuna kiongozi ambaye anaheshimika kitaifa, anatoka kwa familia ya Waluhya, Wakenya watakuwa tayari kumpigia kura. Lakini hawatampigia kura kwa sababu ni Mluhya au ni Jose Waluhya. Atampigia kura kwa sababu Waluhya wameunga mkono mmoja wa watoto wao ambao anaheshimika na anakubaliwa katika sehemu zingine za Kenya.
Hayo yakijiri, baadhi ya wanasiasa katika chaguzi ndogo wameamua kutafuta njia mbadala za kunadi sera zao. Katika uchaguzi mdogo wa Juja, wagombea wameonekana kuanza kampeni za nyumba hadi nyumba kuwashawishi wapiga kura ili kuendana na agizo la rais la kuepuka mikusanyiko. Angela Cheror, K24 Wikendi.